Amefariki dunia jana Julai 19 mwaka 2025 akiwa na umri wa miaka 38 baada ya kuwa katika hali ya koma kwa zaidi ya miaka 20. Kifo chake kimethibitishwa rasmi na familia ya kifalme na taarifa zake zimeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari vya Kiarabu. Tukio hili limezua hisia kali za majonzi na maombolezo kutoka kwa familia ya kifalme pamoja na wananchi wa Saudi Arabia na ulimwengu wa Kiarabu kwa ujumla. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, Prince Al Walid aliingia katika hali ya koma mwaka 2005 baada ya kupata jeraha kubwa la kichwa kufuatia ajali ya gari alipokuwa akisoma nchini Uingereza akiwa na umri wa miaka 18 wakati wa ajali hiyo, na tangu wakati huo aliwekwa chini ya uangalizi wa karibu katika hospitali ya King Faisal Specialist iliyopo jijini Riyadh, ambako alipatiwa matibabu ya muda mrefu bila kuamka wala kurejesha fahamu. Baba yake Prince Khalid bin Talal kwa muda wote wa miaka hiyo aliendelea kuwa na matumaini kwamba mwanaye angeweza kuamka. Mara kadhaa aliwahi kuonekana akimtembelea hospitalini, akimsomea dua na kuzungumza naye, huku video na picha zikimwonyesha mwanamfalme huyo akionekana kufanya miondoko midogo ya mwili, hali iliyozua matumaini miongoni mwa wanafamilia na wafuasi wake. Familia yake iliona hali hiyo kama ishara ya uwezekano wa kurejea kwa fahamu, ingawa kisayansi hakuweza kurejea kwenye hali ya kawaida. Taarifa za kifo chake zilizotolewa na Prince Khalid mwenyewe, ambaye kwa huzuni kubwa alitangaza kuwa mwanaye amefariki dunia baada ya kupambana kwa muda mrefu na hali ngumu ya kiafya. Alieleza kuwa sala ya mazishi ya Prince Al Walid itafanyika hii leo Jumapili baada ya swala ya alasiri katika msikiti wa Imam Turki bin Abdullah uliopo mjini Riyadh, ambapo ndugu, jamaa na viongozi mbalimbali wanatarajiwa kuhudhuria kwa ajili ya kumwaga rasmi. Prince Al Walid bin Khalid alikuwa sehemu ya ukoo mashuhuri wa kifalme akiwa ni mpwa wa bilionea maarufu Prince Al Walid bin Talal ambaye anafahamika kwa kimataifa kwa uwekezaji wake katika sekta za benki, hotel na mawasiliano. Familia yao ina ushawishi mkubwa ndani ya ukoo wa Al Saud na kwa muda mrefu imekuwa ikihusishwa na nafasi muhimu katika siasa na uchumi wa taifa hilo tajiri la mafuta. Habari za kifo cha mwanamfalme huyo zimepokelewa kwa majonzi makubwa mitandaoni katika jamii za Wasaudi. Viongozi wa kidini, wa kisiasa na watu mashuhuri wameonyesha huzuni yao, huku wengi wakimtaja Prince Al Walid kama shujaa aliyepambana kimya kwa subira na imani kwa miongo miwili. Mitandao ya kijamii imejaa jumbe za rambirambi, dua na sala za kumwombea marehemu apate rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.